Dada wa Kiislamu kakosea mtoto wake, anamkosoa kwa matusi. Mtoto kesho kutwa naye anakuwa nyamitusi. Kapata wapi? Kwa mama yake. Dada zangu, mama zangu, tumekusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mtume ni mlezi, Mtume kawapenda, Mtume kawajali, kawapa nafasi kubwa Bwana Mtume Muhammad. Jitambueni, tusaidieni kulea. Hali tuliyokuwa nayo leo hakuna wa kuweza kuirekebisha zaidi ya wanawake. Na nchi yetu ya Tanzania imeingia katika ghazwul fikri, ghazwu shirki. Siwezi kujua Singida ipoje, lakini Dar es Salaam mtoto unamuona anakwenda skuli saa 12 ya asubuhi, anarudi saa 12 ya jioni. Madrasa anakwenda saa ngapi? Tunakwenda huko. Itafika wakati shekhe wa wote mwenye uwezo kaishia wadhuha. Itafika wakati yule shekhe tegemezi kaishia wadhuha. Bila ya kupambana, akina mama, tunapoteza haya. Sijaona mimi nje ya Dar es Salaam hadhara kubwa kama hii, wallahi wa billah, uksim billah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu shahidi, ndio kwanza hadhara hii naiona kubwa kiasi hiki, sijapata kuona. Lakini aminini, akina mama, msiposimama katika nafasi yenu, baada ya miaka 5 haya yote haya kulea. Kwa bahati nzuri umri wangu mdogo, lakini ni mtu ambaye nimeanza kusimama katika memba. Kumbukumbu yangu Sheikh Isa, mwaka wa kwanza nasimama katika memba ni mwaka 86, tofauti na umri wangu. Mtu asije akaona nimeweka kiremba akaniona mkubwa sana. Lakini mwaka 86 ndio mwaka wa kwanza nasimama katika memba kutoa mawaidha. Mwanangu Muhammad Muhia anashangaa. Huyu Muhia naye mwanafunzi wangu, kama mlivyomtaja Ibrahim, huyu naye mwanafunzi wangu. Lakini kwa uzoefu wangu sijaona hali kama hii. Sijapata kuona hadhara ya Mtume Muhammad wakakusanyika watu wanaofanana, vijana na wazee wanafanana idadi.
Tumsalie Mtume.
Na ukishangaa tazama vijana wamelala, wazee unaona bado wabichi, hawana dalili ya kulala leo wala kesho. Wale
Salieni Mtume Muhammad.
turudishe hadhi hii mama zangu. Mtume Muhammad anastahiki kupendwa na ni haki yake kupendwa. Ili nikae chini, nimewagusia na kuwapa nafasi zenu mama zangu, dada zangu, mujitambue, mutusaidie kumpenda Mtume, kumtangaza Mtume ni wajibu wetu. Na ni wajibu wetu katika majumba yetu tuwarithishe watoto wetu mapenzi ya Mtume Muhammad. Watoto wampende sana Mtume Muhammad. Hebu soma, soma. Huu ni mwezi kule kwetu tunaita mfungo 10, sijui kumnahitaji. Kiarabu ndio Rajab. Mitume wote ibada na Mwenyezi Mungu wamepewa ardhini. Na Mtume Muhammad ibada zote akapewa ardhini, akapata ofa moja, akapelekwa mbinguni. Lakini huko mbinguni rais wa malaika ikafika wakati akamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa mie mwisho wangu, huku kunakoendelea mimi sifiki. Malaika afiki. Anamwambia Mtume Muhammad, Jibril anamwambia Mtume, in taqaddamtu ihtaraktu wa in taqaddamta ihtarakta. Nikienda mimi huko nitaungua, ukienda wewe utazidi kutukuka. Ndio mnasoma katika Barzanji, a'la samai sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam.
Salie Mtume.
Nani kama huyo? Kiongozi ambaye hajapata kutokea duniani na mpaka dunia itakwisha hatotokea kiongozi anayefanana na Mtume Muhammad. Narudia, hajawahi kutokea na hatotokea. Hivi Wewe ingekuwa mkuu wa jeshi la polisi mjomba wako, shemeji yako kwa mfano, kwa kuolea dada yako, mkuu wa jeshi la polisi shemeji yako wewe kaoa dada yako, alafu umekuja Kariakoo umekula roba, umeibiwa simu yako ya tachi, shemeji yako anakuuliza unasemaje shemeji, tuwafanyeje wezi? Wewe utasemaje? Chinja wote, jela watapona. Lakini Mtume Muhammad anatukanwa, anapigwa mawe, hata hudhibat bitimai nahlahu. Jibrilu anasema nimetumwa na Mola wako nije kukuuliza waliokufanyia haya tuwafanye nini? Maneno marefu aliyosema Mtume, lakini mwisho wake alisemaje? Inni la arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla. Wache hawa hawa walionitukana wahuni, Mwenyezi Mungu atajalia watapatikana watu wa kuja kuusimamia Uislamu. Ukisoma leo katika Uislamu, wanasheria wengi wametoka Taif, wasomi tegemezi wengi wametoka Taif alikotukanwa na kupigwa mawe Mtume Muhammad. Kwa nini tusimpende? Kwa nini tusimthamini? Kwa nini tusiwarithishe watoto zetu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu anaimba nyimbo kwa sauti yake nzuri ya kumsifu Mtume, na yule anaimba nyimbo ya kumsifu mjomba wake mwanamke. Manake muda mwingine hata hizi nyimbo za Kiarabu unaweza ukamsikia mtu anasema sallallahu alaihi wasallam, nyimbo ya Kiarabu, lakini hajui inahusu nini. Nyingine ya mapenzi, Umm Kulthum anamsifu mwanamume wake. Mtu anakuambia mswalie Mtume, kumbe anamsifu mwanaume wake. Lakini watu wanatakiwa wamsifu Mtume Muhammad. Wama faqada almadhuna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu fa andharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islam fallaha nahmadu lakal khalqu wan na'ma'u wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Hii ni kasida kaimba sahaba wa Mtume Hassan ibn Thabit. Sahaba kaimba nyimbo hii. Nani huyo? Mtume Muhammad. Nilipata kusema juzi pale Shinyanga, watu wanakwenda katika ile amal nini mwaka ule wa Sulhul Hudaybiyah, wakiwa njiani, dogo yule Anjasha aliimba nyimbo mpaka watu walikuwa wanatamayuli ya kina baba kwa kina mama kama hivi. Watu wote walinyanyuka, Mtume kachanganyikiwa, anasifiwa kwa nyimbo. Lakini aliposhtuka kugeuka anakuta akina mama wameshikilia magauni, akaona oho, itakuwa balaa. Hakukataza nyimbo, alisemaje? Angalia katika Sahih Muslim hadithi hii, ruwaidaka ya Anjasha sauqan bil qawari. Anjasha, kidogo kidogo utanivunjia chupa hizi. Chupa zenyewe wanawake tutaona vitu vingine, hawachelewi kupagawa. Warithisheni watoto zenu kumpenda Mtume Muhammad. Nimemsikia yule mzee aliyekuja hapa akatukaribisha kwamba kuna mashindano ya Qur'ani kwa sababu maadili mabovu. Leo kuna mabinti wamemaliza Qur'ani, lakini unasikia kaolewa na muimba mziki. Yaani Qur'ani juu yake tunaenda kuweka nini? Tafuatilia vijana mabinti wengi waliohifadhi Qur'ani wameolewa, kaoa nani? Qur'ani inakwenda kupotea. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atukusanye pamoja peponi. Mwenyezi Mungu asituchukue katika dunia ila tumetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu awajalie kina mama wakae katika nafasi zao, wasimamie Uislamu na kufundisha Uislamu, wawaelekeze watu Uislamu wa kweli na maadili yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe na maadili mazuri ya kuthamini mama zetu, dada zetu, shangazi zetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na habibi huyo anashuka.
Kwa vile tazungumza kazi,